Sisi Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kuondoka kwa tozo hii imetua mzigo kwa wadaiwa wa bodi ya mikopo. Kuondoka kwa tozo hii imekuja kuleta urahisi wa wadaiwa sasa kuona unafuu wa kulipa mikopo. Na tozo hii Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tulikuwa tukipiga kelele ifutwe kwa sababu ilikuwa haina msingi wa kisheria. Ilikuwa haipo kwenye sheria ya bodi ya mikopo, yani tunaita principal legislation. Ilikuwa haipo kwenye sheria ndogo ndogo za bodi ya mikopo, yani subsidiary legislation na kanuni zingine. Hii ilianzishwa kinyume na taratibu mwaka 2013. Yaani bodi waliamua wakakaa wakasema tuweke tozo ya asilimia 6 ambao watakuwa wanatozwa wadaiwa ili kulinda thamani ya mkopo, jambo ambalo sisi tulikuwa tukilipinga miaka yote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kulifuta ni jambo ambalo tunamshukuru sana na tunampongeza sana. Lakini mbali na maamuzi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kufuta tozo ya kutunza thamani ya fedha, yani value retention fee, Ngome ya Vijana bado tuna maombi kadhaa kwa serikali. Sisi tunaamini na tuna appreciate na tunapongeza na tunashukuru hatua ya kufuta tozo. Lakini Ngome ya Vijana ACT Wazalendo, kwa sababu muda mrefu ndio tumekuwa tukilizungumza hili, bado tuna maombi mengine kwa serikali. Isiishie kufuta, maanake kauli ya Mheshimiwa Rais kusema kufuta, maana hivyo kuanzia sasa hii tozo haipo. Sisi tunashukuru hii tozo haipo, lakini tuangalie ule mzigo wa madeni uliozidi kwenye mkopo halisi wa wadaiwa uliotokana na tozo hii ya asilimia 6. Kuna mtu labda alikopwa na bodi ya mikopo milioni 10, lakini mpaka leo kuanzia mwaka 2015 labda mpaka leo anadaiwa milioni 17 kwa sababu tu ya tozo hii ya asilimia 6. Sasa sisi tunapendekeza hizi tozo, ongezeko la fedha ambazo zilitokana na hii tozo zifutwe pia, ubaki mkopo halisi, tunaita principal loan. Kwa hiyo mdaiwa alipe mkopo halisi aliyokopa bodi ya mikopo, kwa sababu sisi tunaamini bodi inatoa huduma, haifanyi biashara. Hii value retention fee sisi tunaiangalia kama tunasema interest, kwamba bodi inataka kupata interest kwa sababu ilikukopa. Kwa hiyo bodi inafanya biashara, sio utoaji wa huduma. Sasa tunamshauri Mheshimiwa Rais, tunamuomba Mheshimiwa Rais afute zile fedha ama yale madeni yaliyoongezeka yaliyosababishwa na tozo ya asilimia 6.